Naona venye macho yangu inakaa. Nimetoka kufuata hii story and imenililisha kidogo because this one is not an ordinary case. Okay? Kuna this girl anaitwa Mercy Nyambura. Mercy Nyambura was a very cute girl with a bright future. She was in grade 6. Siongelelei story ya last year, ya sijui last one, naongelea story ya hii wiki. Okay? A grade 6 girl mwenye alikuwa na bright future ahead, ambaye life yake imekatizwa short in a very very painful way. Saa hii kitu nitasema ni kama damu ya kumaliza mtu, damu mbaya mtu zaliwa nayo, damu mbaya mtu zaliwa nayo, because hii kesi ya Mercy Nyambura guys, aliweza ku rape, akanyongwa, akamalizwa kiunyama. Wewe taja kiunyama yote yenye unajua kiunyama, na mwili yake ikaachwa imetupwa wapi? Kwa shamba ya mahindi. Sasa ni msimu wa mahindi. Mwili ikaacha kama imetupwa kwa shamba ya mahindi, mwili ya Mercy. This innocent girl did not do anything to anyone. Maybe the only mistake Mercy alifanya was to reject her boy. Nikielezea hii kesi hivi utadhani huyu wamemalizwa na kibaba kina adabu kimulevi. No. Mercy ameweza kumalizwa na kijana wa 16 years. Na ndio nikasema damu mbaya mtu huzaliwa nayo you guys. Damu mbaya mtu huzaliwa nayo. 16 year old boy. 16 oh, ni miaka 16, ako na nguvu ya kugirape na kuua msichana na kuacha ameficha mwili kwa shamba ya mahindi. Kijana wa 16 years guys, I don't know, mnanielewa? Kijana wa miaka 16 ndiye amefanyia Mercy hichi kinyama. Miaka 16. Imagine you as a parent ukiletewa kesi ya mtoto wako wa miaka 16 amefanya kitendo kama hichi. Mwili ya Mercy ilipatikana kwa mahindi, shamba ya mahindi imetupwa hapo. This innocent girl, mtoto wa grade 6, hiyo ni miaka 12, alikosea nini? Do you guys mean tutaanza kuongopa yani the all males hata kakiwa mwaka moja? Because what do you mean miaka 16 anaweza fanyia mtoto mwenzake kitendo kama hicho? Kwani adulthood inaanzia miaka ngapi siku hizi? Na huyu kijana ni jirani, amekuwa akiona huyu msichana hata akienda shule na ni mtoto mdogo. Na huyu msichana huwezi sema ni wale wasichana walikuwa mwili kubwa ati oh, someone can be tempted. No. Huyu msichana alikuwa a normal kid. Mtoto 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 kabisa wa grade 6, hata hajafika junior high. Okay? Kijana wa miaka 16 akamshika akamfanyia hii unyama na akatupa mwili yake kwa shamba ya mahindi. Na hii wiki by the way tumekuwa na kesi mingi sana za watoto wa junior secondary na hizi grade 6. Tumekuwa na mingi. Na huyu kijana venye ameshikwa is not even sorry. Hayuko sorry. Kama si damu mbaya alizaliwa nayo ni nini guys? Havuti bangi? 16 should also be a student. Should also be a learner. Ni mwanafunzi. Mercy alikosea wapi? Sasa tutaanza kuweka watoto kando, yani ni kama mtoto hata utaki. Are we going to live kama ama to stay kama Uarabuni ambapo wasichana wanasoma peke yao na vijana peke yao? Tutafanya hicho kitendo? Because it's like tutaanza kufanya hivyo in Kenya because watoto hawayuko safe. Hey. Now they say prevention is better than cure. If the only way to prevent mambo ya watoto kumalizana ni kuwaweka separately, we should do so. Wacha class ikue. Shule mingi saizi iko na classroom mbili. Grade moja class ni mbili. Kuna A na B ama whatever na whatever. Wacheni hiyo moja A whatever ikae vijana, ingine ikae wasichana. In fact, the schools should be built differently. Kuna ya wasichana hata kuanzia grade 1, kuna ya vijana.
Mtoto wa miaka 16 ako na hiyo roho ya kinyama, anashika, ananyonga mwenzake, anafinya, anaona hii throat imeachana, na anaongezea kumgonga na mawe kwa kichwa, na anaongezea, ako na even the courage ya kuvuruta mwili aficha fiche huko ndani kwa mahindi. Mtoto wa miaka 16. Tell me sasa, mumeamua kutua kama wazazi kabisa. Mumeamua kutua kama wazazi. Because imagine mamake akipokea hii news, ameipokea aje? Ati yo, hello madam, uko aje? Mi kidogo kidogo nikidhani polisi wako in my compound to arrest mwanaume kwa my compound, either brother whatever, bwanangu, naambiwa we are here to arrest your son. Wa miaka 16 amefanya nini? Amefanya hiki na hiki na kile. Ukimuuliza ulifanya hivyo, hata hana time ya kukana, ako tu like a normal person. You guys, tulifika hapa aje? Watoto tumefika, watoto, mtoto mdogo. You guys, I'm even speechless, like sina maneno za kusema because I feel so sad. Imagine what Mercy went through. Aking'ang'ania life yake, aking'ang'ania huyu kijana asimfanyie hiyo unyama, anajaribu kustruggle asifanyiwe unyama. And now utapata wajinga wengine wanasema, kwa nini ulituma Mercy nje usiku? Kwa nini msichana anatoka nje masaa ya usiku? Kwa nini msichana anavaa? Kwa nini msichana anafanya? Are we going to talk about that? No. No. Saa hii ni unyama ishe. And if I was to make any sheria in Kenya, nita make sheria tu moja. The person mwenye atamaliza mwingine kwa kumgirape, that person anafaa hata, yani wewe ni mwanaume lakini unafaa uingizwe hata chupa ile ya soda kubwa na huko kwa simu tu. Iingizwe na hata ikiingizwa hivi igongwe teke na mguu. Yani mtu avae ile kiatu ya mjengo. Unajua kiatu ya mjengo? Kuna zile viatu za mjengo yenye hata ukidungwa na msumari, msumari inakunjana. So mimi punishment nasema ni mtu, yani hata whether wewe ni mtoto wa 16, wa 17, wa 14, bora umegirape mtu na ukamumaliza. Ama bora umegirape, wote usimalize. Kufanya hiyo action peke yake, unafaa upelekwe uwekwe hiyo chupa kwa simu tu. Alafu mtu amevaa hiyo kiatu ya mjengo akuje nyuma mbio, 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 mbio. Pwa, haingonge teke, ingie ndani direct. Usikie that pain, because even that pain ya kugonga hiyo chupa teke hivyo cannot be compared to what wanawake go through ama wasichana go through time wanakuliwa by force, time wanafanyiwa unyama by force. Huwezi compare with that pain. Can you imagine katoto bado ni kavirgin, akajui anything, and you go do this something to her. Na umwachi life yake, unamaliza mtoto wa mtu. Kama kuna watu wanafaa kumaliza uchungu ni anybody mwenye anakuanga na courage ya kumaliza mwenzake. Punishment inafaa hata haifai kunyongwa, haifai kukatwa kichwa ati zile masheria sijui. Punishment unafaa kumalizwa in a painful way yenye bwana utatochwa hadi yani utii. Painful ni uchungu guys.